Mungu wa rehema, kupitia jina la mwana mpendwa wa Yesu Kristo, imekupendeza tena tuone mchana mwema wa baraka. Asante Mungu wa pekee kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa nafasi na kibali kwamba afike katika hema hii ya kukutana na wewe mchana wa leo. Mungu, tunaamini ya kwamba umekusudia kusema nasi mchana wa leo neno lako la uzima ambalo litafanya mioyo yetu iwe na uzima, fanya roho zetu na nafsi zetu zikaishi tena kwa amani mbele ya uso wako, kwa tumesikia kutoka kwako. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tuko tayari utufundishe neno lako na tupe nafasi tena ya kusogea mbele ya uso wako kwa kumimina mioyo yetu mbele ya uso wako, tukafanya ibada yenye maana mbele ya uso wako. Kwa utukufu wa jina la Yesu Mwokozi wetu, tunaamini ya kwamba tunapokea kutoka kwako. Amen. Waraka wa kwanza Petro mlango wa 2 mstari ule wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari 1 ule wa 9 imeandikwa hivi: bali ninyi ni mzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Amen. Naomba mketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa watu wa Mungu. Bwana ametupa neema tena, tunaona mchana mwema wa baraka baada ya kazi, na tuna muda kidogo kusogea mbele za uso wa Mungu kusikia Mungu anasema nini na sisi, kisha kumimina mioyo yetu mbele za Mungu wetu aliye mtakatifu. Ni kupongeze kwa kuweza kufika mchana wa leo. Unisaidie kumpongeza jirani yako kwa kushika mkono kumpongeza. Unapompongeza unashika kidogo mkono wake namna hii. Pongeze kwa kufika, pongeze kwa kufika. Sio wengi wameweza kushinda hali hii na kufika, wengine wameishia njiani na wengine wameishia kupanga tu, lakini tumefika, tunamshukuru Mungu sana. Mungu ametupa neema ya kufanya kutafakari machache kuhusu hili somo la waraka kwanza wa Petro mlango wa 2 mstari wa 9. Somo hili nimelipa wazo kuu, ushuhuda wetu, ushuhuda wetu. Na wakati nina tafakari hili somo nilikuwa najaribu kujitathmini mimi mwenyewe. Ni vizuri sana kujitathmini kwamba wewe ni mtu wa jinsi gani au mimi ni mtu wa jinsi gani. Hivi unajionaje au unajionaje mimi, na watu wengine wanakuonaje? Wanakutafsiri vipi? Ni mtu wa jinsi gani? Kila mtu pengine ningempa karatasi hapo aandike habari za mtu wa karibu naye, aandike wasifu wake, ni mtu wa aina gani, pengine ungeandika habari zake, lakini kuna habari zako ambazo usingependa ziandikwe kwa sababu tu hazileti ladha, kwa sababu tu hazina mshiko mzuri, hazikupi sifa, lakini zinakufanya uonekane kama vile ni mtu ambaye amefanya mambo ambayo hayakustahili kufanywa na mtu wa aina ya kwako. Hapa Mtume Petro anajaribu kukumbusha wateule wa Mungu, watu walioitwa kwa jina la Bwana. Anawakumbusha kwamba wao ni watu wa jinsi gani. Anasema maneno haya: ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Anaweka koma, alafu anaendelea akisema, mpate kujitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Kusudi la watu wa Mungu kuitwa na Mungu ni nini? Kusudi la wateule wa Mungu kuitwa na Mungu ni kutangaza fadhili za Bwana. Baada ya kubadilishwa ni kutangaza kile ambacho Mungu anakifanya katika maisha yako kwa maneno na kwa maisha yako. Namna ambavyo unaishi, watu wakitizama wanaweza wakaona kwamba huyu mtu amebadilika au hajabadilika. Kwa hiyo pengine unaweza ukaona jibu wewe au hao unaoishi nao.
Jinsi ambavyo mimi na wewe tumeitwa kumtumikia Mungu na kujitambua kwanza kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Yaani ukishajitambua unaweza kujua ufanye nini kwa hali ya kwako uliyo nayo, kwa cheo ambacho Mungu amekupa. Hapa tumepewa kwamba tu uzao mteule, ni watu walioteuliwa. Wakristo ni watu walioteuliwa na Mungu, na waliteuliwa si kwa sababu ya uspesho wao sana, si kwa sababu ya jambo jema sana walilofanya. Hapana. Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima milele. Na huyo mtu ni wewe na mimi. Baada ya kumwamini Yesu katika Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 12 inasomeka hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo, walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hao sasa ndio ambao wamechaguliwa na Mungu, na kusudi lake linaonekana pia katika Injili ya Yohana ambayo mara nyingine tuliwahi kusoma siku moja hapa, Yohana 15:16 akisema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nikawaweka ili mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu apate kuwapa. Maana yake kwamba tuliitwa ili tuende tukazae matunda, na tunapozaa matunda watu ukayaona matunda tunayoyazaa, wanavutwa kuingia ndani ya Ukristo, wanavutwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja hakuwa Mkristo, alikuwa lakini alikuwa anapenda sana habari za ni Mahatma Gandhi huyu. Alipenda sana habari za Yesu na aliongea sana habari za Yesu, lakini alipoulizwa kama angependa kuwa Mkristo, akasema, nampenda sana Yesu, lakini siwapendi hao Wakristo wanafiki. Yaani aliona Wakristo wa eneo lake jinsi ambavyo wameshindwa kuishi sawasawa na kile Bwana wao alichofundisha. Yaani Injili hawajaipokea ikawa ndani yao ili wabadilishe, lakini wameibeba kwa nje. Bwana apewe sifa. Yesu anaposema katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 5 mstari wa 13, ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia.
Asifiwe. Ana kitu cha tofauti, ni mtu wa ibada. Nimefundisha hapa habari ya moyo wa ibada, watu wanaomimina mioyo yao kwa Bwana Mungu wao, watu wanaojua uspesho wao. Wakati natafakari nilishangaa sana kwamba najua Bwana alituita ili tumtumikie. Kama kusudi la kutuitia hajaliona, anaweza akafanya kitu kingine. Yaani kama Mungu aliniita mimi ili nionyeshe utofauti, lakini hajauona, kuna kitu anaweza akafanya kingine. Alisema maneno fulani magumu akiwaambia mtunza bustani, huu mti mbona hata ardhi unaiharibu, ukate. Akasema, maana miaka mitatu nakuja nitafute matunda lakini sipati. Akasema, Bwana, naomba unipe tena nafasi, niutilie mbolea, niutilie maji, usipozaa ndipo ukate. Sasa pengine Bwana ametutuma kutilia samadi, kutilia maji. Bwana Yesu asifiwe. Ili uzae matunda, ili ukikaa pale kweli uwe umeokoka kutoka ndani. Bwana apewe sifa. Kuna watu kweli ukienda nyumbani kwake au kaingia kwenye gari yake, atakuwekea nyimbo nzuri ya Mungu, lakini akiingia mtu mwingine atamwekea nyimbo yake inayomhusu. Hataki ubaya na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye yuko pote pote, anasema sitaki shida. Lakini wewe ni mtu wa jinsi gani? Lazima uonyeshe ushuhuda kwamba wewe maisha yako yako hivi. Bwana apewe sifa. Ni mtu ambaye namcha Mungu, napenda nitangaze habari za Mungu. Yesu alifika mahali fulani akauliza wanafunzi wake, watu wanasema kwamba mimi ni nani? Hivi watu wanasema wewe ni nani? Kwenye kampuni yako. Mtu mmoja alikuwa anaendesha gari akaandika pale mbele, how I drive, na anaendeshaje? Sio naendesha vizuri tu, mimi najua naendesha. Watu wanaoona gari inaenda watoe maoni yao, ndio watajua unaendesha gari rafu au gari imeandikwa gari inalindwa na damu ya Yesu, lakini rafu barabarani, yani halifai. Hivi kweli hiyo damu ya Yesu iko kwenye gari yako kweli? Unasomekea wenzako maneno magumu, lakini hii gari inalindwa na damu ya Yesu. Na wasiwasi na hiyo damu ya Yesu, hakuna ushuhuda. Sasa tunataka tusogee mbele za Mungu tena mchana wa leo, tuseme kitu na Mungu wetu. Tunahitaji sana maisha ya ushuhuda ili tuweze kuwavuta watu, ili tuwe nuru. Tunaibeba nuru mpaka tunaitwa nuru. Umewahi kuona mtu anauza kule Uswahilini, kuna watu wanauza mboga za majani, sawa? Anasema mchicha, mchicha anauza. Alafu mpaka mtu akimuita hauiti jina, anaita tena mchicha, naye anaitika, anaenda. Ameshageuka kuwa mchicha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mungu ndivyo alivyokusudia ya kwamba tubadilike kabisa, tuwe nuru. Sio tu tumebeba nuru, lakini wenyewe tubadilike tuwe nuru. Na hii nuru itakuja baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani ya maisha yetu. Mchana wa leo nataka tuseme na Mungu kwa maneno machache. Nikuombe pale ulipo usimame, tusogeze maombi haya, tusukume maombi haya mbele za Mungu. Nina haja nawe kila masaa, kamwe si mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, Unaamua